Okay, Bwana asifiwe mtazamaji. Naitwa Apostle Mureithi, niliokoka. Yesu Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nimekuja tena mwezi wa 9 ili nipate kukuambia Mungu ni Mungu katika mambo yote, na yale yote Mungu anayaongea, Bible inasema ya kwamba ni ya kweli, maana Mungu hajawahi ongea jambo na likose kutimia na kufanya kazi ya lile ambalo analoliongea mwenyewe. Leo nataka kuingia katika mambo mawili matatu, ni kukumbushe kidogo sauti ambayo zinapita pale nyumaye Mungu akiongea. Leo nadhani nitaenda mpaka nipite, na ninasema ya kwamba mtazamaji wangu wa YouTube, kama hii kiribu sio ile ambayo utakaitaka, itafute katika YouTube yako na utaipata. Maana nikiongea kwa sasa, nitaongea vile Mungu aliongea, vile ya mtu mmoja ambaye mpaka Kenya hajulikani kama yeye anaweza kuwa rais wa Kenya, lakini Mungu alimuongea 2014. Najua utamuona pale ni Bwana akiongea katika mkesa wa 2014 31st. Na tena ni kwa nini naleta hii? Naleta hii kwa sababu mwaka huu 2022 December 31, mwezi, sorry, December 31 2022 Mungu aliongea 32, Mungu aliongea mwaka wa 2032 yule atakayekuwa rais wa Kenya hajawahi kuwa mmoja wa rais, hajawahi kuwa mdogo wa rais, sorry, wala hajawahi jaribu kukalia, I mean kutafuta kiti cha urais. Namba 2, nataka kuongea kukuonesha pia yale mambo ambayo Mungu aniongea mwaka hii, mengine inatimia na mengine tunangojea Mungu yatimie, na mengine tunazidi kuomba na kuyakataa yatitimie kwa jina la Yesu Kristo. Lakini jambo la kwanza kabisa nataka kukuletea andiko ambalo liko hapa na ili Bwana apate kukubariki. Amos ni 3 na mstari wake ni wa 7. Amos 3 mstari wa 7. Bible inasema ya kwamba hakika Bwana Mungu atafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Nataka usikie, Bwana Mungu atafanya neno lolote bila kuwafunulia, ama kabla atafanya jambo lolote kabla hajawafunulia manabii watumishi wake siri ambaye aliyo nayo kwa sababu ya watu yake. Kwa hivyo leo mpendwa, nataka nikikuonesha haya mambo ambayo iko hapa, upende usipopenda, nataka kukuonesha yale Mungu anaongea na yale mengine Mungu hajatimiza atakuja kuyatenda. Mwaka wa 2018 niliambia wapendwa, President Ruto ndiye atakuwa rais wa Kenya wa 2022. Na nikasema hivi, watu wapate kuendelea kuomba na hakuna mtu anayezuiliwa kusema lake ambaye analolisikia. Ni kwa sababu sisi kama manabii tunasemaga kile ambaye Mungu anatuambia, kisha tunakaa pale vile Mungu anasema, tunangojea atimize. Wakati Bwana alipokuja akasema 2021 December ya kwamba yule atakayekuwa rais 2020 December, yule atakayekuwa rais wa Kenya, wengi waliniuliza, Apostle, kwa nini unasema hadharani hivi? Nikasema ni kwa sababu ninasikia vizuri huyu ndiye atakayekuwa, na ni vizuri kuongea. Sasa niliona baka wakubwa wengine wa serikali wakiniambia, wewe na wewe pia Mungu alikuongeleza, maana kila mtu alisema vile Mungu anavyomsikia. Kwa hivyo ningetaka kukuletea hii ripoti ni kuonesha ya kwamba ati katika Amosi 3 mstari wa 7 Mungu atafanya jambo lolote pasipo kuwafunulia kwanza watumishi wake manabii ile iliyo siri ambaye iliyo ndani yake. Mtazamaji, saa hii nataka kwanza tutoke ka safari na wewe ka 2014 na ili nipate kukulete leo tena mwaka wa 2022 December, vile Mungu alivyoongea yule atakayekuwa rais wa Kenya mwaka wa 2032. Nataka uwekewe hii clip. Hii ilikuwa kesa ya 31st 2014 Disemba ya 31st, Mungu akaongea sauti yake akatuambia Sonko atakuja kuwa rais wa Kenya siku moja. Nataka uwekewe ni kwa nini nakuwekea hii, na ili wakati jambo litakuwa linatimia, Wakristo msiseme ya kwamba jambo hili mchungaji anasema na niliandika juzi ama niliongea juzi ndiye anatuwekea. Nitakukumbusha sauti hii ya kwamba hapa niko mwezi wa 9 2023, tarehe ambaye ni 10, nikuangalilie, ambaye nitakwambia urudi nyuma kidogo, tarehe 12, ambaye nataka kukukumbusha mwaka wa 2014 Mungu aliongea juu ya hii mtu ambaye nataka kukuonyesha saa hii. Ndio hiyo.
Nasikia Roho Bwana akisema kuna siku Sonko atakuwa mfalme wa nchi ya Kenya wakati moja. Kuna siku inakuja ati yeye atakuwa rais. Oh my God. Oh my God. Jehova na utende, kwa maana wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo.
Mtazamaji, natumainia unapata kusikia vile sauti ya 2014 Mungu alituambia na tukakaa sisi na hata hatujui, kwa maana Mungu alisema one day one time itakuja kutendeka. Lakini leo mwezi wa 9 tarehe 12 2023, nataka kukukumbusha ya kwamba kuna sauti imeongea 2022 December 31st. Mungu aliongea hivi juu ya yule atakayekuwa rais mwaka wa 32, ambaye baada ya mtu ambaye anaitwa Ruto kumaliza, Bwana alisema hivi.
Na mwaka wa 2032 nasikia Roho Bwana akisema rais wa Kenya atakuwa hata mmoja ambaye wai pigania kiti cha urais, hata mdogo wa rais mwaka wa 2032 ako sasa aonekani, hauwezi ukaweza kutafsiri, lakini kutoka mwaka wa 2027 ataonekana kama afaa.
Hivyo ndivyo Mungu alivyosema yule atakayekuwa rais. Kwa nini nakueleza hii? Sijakwambia ni huyu ama ni huyu ama ni yule. Nafuata vile sauti inafuata ikiongea, ambaye hatujui ni kwa nini Mungu anavichua haya. Na mimi hukwambia mara nyingi, mimi husema kile ambaye Mungu anasema nikiseme, na kile Bwana hakunipatia nikiseme sikisemi. Lakini naongea hiyo kwa sababu ya kitu kimoja. Ningetaka kukumbusha watu kile Mungu aliyekiongea miaka nyingi iliyopita, na ili watu wapate ukweli wa Mungu ambaye anayeongea. Mtazamaji, hivyo ndivyo kama mambo ilivyokuwa 2014, na hivi ndivyo mambo Bwana anatuongeleza 2022 December 31st. Kwa hivyo mpendwa, Mungu akubariki na tugojee sauti ya Bwana in Jesus name.